Kuna mambo makubwa sana kwenye mauti. Ya Abdullah, ajiduni, najiona mimi wakati ninatoka roho, au raaituni, au najiona mimi fi sakarati lmauti kaanna samaa, wakati ule najiona kama kwamba mbingu zote saba kad intabaqat ala lardhi, zimeambatana na ardhi pamoja zote, na mimi niko katikati pale. Mbingu saba zote zimeshuka chini, halafu zimekambatana na ardhi chini, na mimi niko kwenye ardhi ile. Sasa nifikirie nikoje pale wakati ule. Wakaanni, na kama kwamba mimi atanafasu min thuqubi ibra, natoa pumzi na kuzivuta kwenye tundu ya shindano, sizipati namna kama hiyo. Hata kama nitawekea oxygen puani sipati kitu. La tatu, wakaanni usfurun, na kama kwamba mimi ni kidege kidogo, ala miqlati zaitin, niko juu ya kikaangio, ndani yake mna mafuta ya moto yamekaangwa kwa kukaangia samaki au kupikia badia au kufanya, niko mimi kama kidege kidogo kwenye karai la frying pan, niko pale ndani yake mimi. Araaitum zaita, si mmeyaona mafuta binadamu, alladhi yudau ala nari, mafuta yakiwekwa jikoni kwenye karai yanakuwaje? Mafuta hayo liyulqa bihi alashya, ili yatiwe vitu kama maandazi au nini, yatiwe ndani yake mle. Amru yakulu, Amru nasi anasema kaanni usfurun, wallahi kwenye sakaratul mauti nilijiona kama ndege mdogo, ala miklatin, niko kwenye kikaangio, yaghli, najiona ninatokota, la huwa ya kama usfuru mdogo kabisa, niko pale nachemka chem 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 chem. La huwa yatiru fayanju, ndege huyo haruki, uwezo hana tena, akaokoka pale pahala. Wala huwa yamutu, na hafi, fayastarih, ila kapumzika. Hadha huwa almautu, na hayo ndo mauti yenyewe alivyo. Mshairi anasema almautu kasun, mauti ni kinywaji, wa kullu nnasi sharibuhu, na watu wote watakunywa juisi hiyo. Ya laita ilmi, ya laiti ilmu yangu, baada almauti, baada ya kufa kwangu, madaru, nyumba gani ninakwenda kuishi mimi? Addaru daru naimin, nyumba itakuwa ni nyumba ya neema. In amilta bima yarda lilahu, kama umetenda mambo ambayo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, nyumba itakuwa nyumba ya neema kwa hakika. Wa in khalafta, kama umekwenda kinyume, fannaru, nyumba ni moto tu. Huma mahallani, hayo ni mahala mawili. Malil mar'i, hana mja, ghairuhuma, pahala pengine sio hapo pawili. Fandhur linafsika, basi angalia binadamu kwa nafsi yake, kwa nafsi yako. Ayu dari takhtaru, ni nyumba ipi utaichagua wewe? Ma lilibadi siwa lfirdausi, hakuna kwa waja wa Mwenyezi Mungu isipokuwa pepo ya Firdausi. In amilu, kama wametenda mema, lakini wa in hafau, na hata kama wameteleza mara moja moja, hafwatan, kwa mtelezo wa madhambi, farabbu ghaffarun, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kufuta madhambi sana vile vile. Wakiwa tayari kurejea watamkuta Mwenyezi Mungu Ghaffaru, na Mwenyezi Mungu anasema wa inni la ghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, na mimi ni msamehevu kwa kila aliyeamini na akafanya mema kisha akaongoka, atanikuta msamehevu mimi. Allahumma hawwin alayya sakarati lmauti, Mtume naomba dua hiyo. Watabki Fatimatu, mwanawe Fatima analia. Walam yakun maa rasuli, hapajakuwa na mwingine mle chumbani siwaha, isipokuwa alikuwa yeye peke yake. Tabki azzahratu, analia Fatimatu Zahra, na katika kilio chake kama ni mwanamke na wakati wa fadhaa kama ule aliponyokwa na maneno. Watakulu, akawa anasema wa karbahu ala karbika ya abatahu, msukosuko leo, tabu gani anayopata baba yangu hivi sasa? Wayakulu alhabibu laha, Bwana Mtume anamtuliza anamwambia, ya Fatimatu, ewe Fatima, la karba ala abiki ba'da alyawm, hakuna tena msukosuko wa babako baada ya siku ya leo. Mimi ninakwenda sasa kwenye ule arrafiqi al'a. Wayaslimu ruh, Ikanyenyekea roho ala khaliqiha, juu ya muumbaji wake. Wayanamu tahta atbaqi turab, mwisho wa binadamu ndio huo, analala mjumbe wa Mwenyezi Mungu chini ya tabaka za michanga. Na hapo ndio Mwenyezi Mungu alipopataka kwa waja wote. Makafiri wanawaweka viwiliwili vya watu wao, si katika njia njema, si katika kitu kizuri. Waislamu wasije wakafata, maana Waislamu wana hatari, wanalifata kila jambo la makafiri. Lakini sisi tumewekewa kuzikana kwenye ardhi, ndiyo pahala penyewe. Sitara ya mwili wa Muislamu ni kuzikwa kwenye ardhi. Ilimpitikia Bi Fatma wakati Mtume kishazikwa, wanarejea mazikoni masahaba. Watakulu Fatimatu ya Bilalu, Bi Fatma anamwambia Bilali, kaifa tawa'at lakum, ay kaifa sawalat lakum anfusukum, vipi zimeona sawa sawa nafsi zenu, antadau rasulallahi fi turabi, kwenda kumweka mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenye mchanga chini kamfukia nyie. Kafadhaika maskini. Na si peke yake, kuna kina Saidina Umar walifadhaika vile vile, wanasema hadharani kwenye membare, nitakayemsikia anasema Muhammad kafa namkata kichwa. Wamefadhaika watu mpaka Qur'an wameisahau watu. Fayaqulu laha Bilal, Saidina Bilal anamtuliza Bi Fatma, anamwambia ya raihanata rasulillah, ewe manukato mema ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, walladhi ba'atha abaki bilhaqi, naapa kwa yule ambaye kampeleka baba yako kwa jambo la haki. Lau istata'na, tungekuwa tunaweza sisi masahaba tunavyompenda yule mtume wetu, kama tuna uwezo an narfa'ahu, tumnyanyue ila samaa, tumtunduke mbinguni ili tumuone tu maisha, la fa'alna, wallahi tungefanya hivyo sisi. Walakin kaifa, lakini kwa nini tufanye hivyo? Waqad anzala Allahu ala abiki Qur'anan, na ameteremsha Mwenyezi Mungu juu ya baba yako Qur'ani. Qur'ani hiyo yutla ila yaumil qiyama, inasoma mpaka siku ya kiyama. Fayaqulu fihi, Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani hiyo, minha khalaqnakum, katika ardhi hiyo tumekuumbeni, wa fiha nu'idukum, na ndani ya ardhi hiyo tunakurejesheni mkifa. Wa minha, na kutoka kwenye ardhi hiyo ndipo pahala ambapo nukhrijukum taratan ukhra, tutakutoweni tena kwa mara nyingine vile vile. Fatma anasemaje? Akamwambia basi na maneno imenipitia ile aya, nimeshaisahau mimi, ni fadhaa kubwa hii, basi sina maneno bwana. Ayuha alikhwatu ala'izza, enyi ndugu watukufu, hii ndiyo hali yetu binadamu tulionayo, safari yetu tuko namna kama hiyo, na huenda ikawa yametupitia upande mambo haya, ikawa hatuyataji hatuyakumbuki, kila mmoja kashughulika na mambo ya kidunia. Kwa hakika turejee sasa, Mtume katutaka akthiru, fanyeni wingi sana enyi wafuasi wangu, min dhikri hazimi ladhati, kujikumbusha na kitu chenye kuvunja utamu wa uhai. Almautu, mauti, yatajeni kila siku kila siku, mkikutana waidhianeni hayo kila wakati mambo hayo, kwa sababu hili jambo linakuja ghafla sana. Wakati ule ambapo umeona wewe kwamba hakuna dalili yoyote ya kifo, ndipo inapokuja jambo lenyewe. Kwa kila wakati ujiweke tayari tu na ujiulize, kweli mimi nishakuwa ninapenda kukutana na Mola wangu hivi sasa? Na Mtume anasema man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu, yoyote atakayekuwa tayari anapenda mkutano na Mola wake, na Mwenyezi Mungu atamkuta anapenda kukutana naye vile vile. Walakin man kariha liqaa Allahi, ukijikuta unachukia chukia kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu, basi kuna walakin, lazima kuna mambo hujaacha bado. Wa man kariha liqaa Allah, na mwenye kuchukia mkutano na Mwenyezi Mungu, kariha Allahu liqaahu, huchukia Mwenyezi Mungu vile vile mkutano na yeye. Ayuha alikhwatu ala'izza, wa a'udu min hunaka ila huna, narejea kwenye safari hiyo mpaka kufika hapa tena. Wama adraka ma huna, na nini kimekujulisha hapa ni wapi ndugu Muislamu? Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hichi ni chuo kilichoasisiwa na Nabii Muhammad. Ndivyo alivyokuwa nakaa na masahaba wake kuzungumzia na mambo haya. Masahaba walikuwa wanakaa mbele ya Mtume, utadhani kwenye vichwa vyao juu pana ndege katulia, wanataka wamkamate, na wakitikisika ndege ataruka. Wanapozungumza mambo kama haya, anakuwa hapana mchezo.
Shaitani anakuwa hawezi kuingia na malaika wanakuwa wamezunguka barabara pale pahala. Faida tupu hupatikana akikaa nao masahaba wake Mtume kama hivi. Na alikuwa anasema Mtume kila mara, yaqulu alhabibu albirru la yabla, jamani wema hauozi, lakini wadhambu la yunsa, na dhambi pia haisahauliwi, usisahau. Wadayanu la yamut, na yule Mwenyezi Mungu mlipaji hafi. I'mal ma shita, basi fanya kama upendavyo mja. Kama tadinu tudanu, kama utavyotenda utalipwa, utavyokopesha utalipwa. Wabilkaili alladhi takilu, na kwenye kile kipimo ambacho wewe unawapimia watu, tuktalu, kitapimwa juu yako vile vile. Wayaqulu aidan, na pia Mtume akisema kullu ibni adama khata'un, kila mwanadamu ana tabia ya kimaumbile ya kukosea, hakuna aliyekamilika hata mmoja. Alkamalu lillahi wahdahu, ukamilifu anao Mwenyezi Mungu pekee yake. Kullu ibni adama khata'un, lakini wa khairul khata'ina, wazuri wakoseaji, atawabuna, ni wale wenye kurejea haraka haraka wakafanya toba kwa Mola wao, hawaendelei tu katika madhambi. Mara mu'min akijikwaa basi hushtuka, halafu akaelekea kwa Mola wake. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nas'aluka wa natawajjahu ilayka fi hadhihi sa'a, rabbi faj'alha sa'ata al-ijaba an tansura al-islam wa tu'izza al-muslimin. Allahumma ahyina ala kalimati at-tauhid wahshurna ala kalimati at-tauhid. Allahumma amitna ala kalimati at-tauhid wahshurna ala kalimati at-tauhid. La tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتيمها وخير أيامنا يوم لقائك. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتيمها وخير أيامنا يوم لقائك برحمتك يا أرحم الراحمين. وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.